Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wakafa billahi basira, wakafa billahi waliya, wakafa billahi hamida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Allahu ya Rahman ya Rahim, Allahu ya Hawi ya Qayyum, Allah ya Qawiyu ya Qadimu, Allahu ya Aliyu ya Adhimu. La yanbaghi liqaumin ya'luna inna dauna kastajibu amina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehema na amani zimwendee Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tupo sehemu ya sita. Leo tunasoma Yasini sehemu ya sita kwa wale watu ambao watakaokuwa wana shida ya majambo yao, unafanya biashara haiendi, riski imekuwa ni ngumu, basi chukua chuma hichi tumia ili uweze kupata mafanikio na uweze kupata faraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda Yasini, inaitwa Yasin Mufariju. Yasin Mufariju, Yasini ya kufanya wewe upate faraja. Yasini yetu tunaisoma ni asubuhi na jioni. Hii Yasini utaisoma ndani ya siku 7, asubuhi, jioni. Asubuhi unasoma 3, jioni unasoma 3. Asubuhi 3, jioni 3. Inaitwa Yasin Mufariju. Hii ni Yasini na kupelekea wewe uweze kupata nini? Faraja. Yasini hii unaisomaje? Utasoma Yasini ya kwanza, utasoma yote. Ukimaliza utasoma majina yafuatayo: Ya Allahu, ya Fatahu, ya Razaku. Ya Allahu, ya Fatahu, ya Razaku mara 1111. Unasoma Yasini tena, Yasin mpaka mwisho. Kisha baada ya hapo unasoma Ya Allahu, ya Fatahu, ya Razaku mara 1111 mpaka Yasini zote zinakwisha. Kisha baada ya hapo utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 313. Kisha baada ya hapo utatia nia yako sasa, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, unaniona na vyeti ndani, sina kazi, mimi ni mja wako. E Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kazi lakini mshahara ni mdogo, mwenzangu anapewa, na mimi nifanyie mpango Mwenyezi Mungu, na mimi nipandishwe cheo. E Mwenyezi Mungu, nimefukuzwa kazi, naomba rudi kazini. Utasoma hiyo ndani ya siku 7 mutawalia bila kuacha. Naamini kwa Mwenyezi Mungu atatupigia simu ndani ya siku 5 au ndani ya siku 3. Huwa ndo kanuni yake iko hivyo, kama ikiwa umejiepusha na mavitu ambayo Mwenyezi Mungu anayaharamisha, hayataki kuyaona. Inshallah utatumia hivyo ndani ya siku 7, asubuhi 3, jioni 3. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu utafanya kama nilivyoelekeza, wallahi bilahi, mafanikio yake utayaona, itakusaidia na riziki kama ilikuwa ni ngumu itakuwa ni nyepesi inshallah. Kwa wale ambao wenye shida ya kombe, huwa tunaandaa kombe pamoja na mafuta ya bili saudani, yanapatikana hapa na namba utaziona hapo. Mafuta haya yanapatikana, ambayo tunatumia kombe kwa ajili ya watu kutengeneza miili yao kutokana na matatizo ya shida, mabalaa, mikosi, nuksi ambazo nakuwa wewe uko nazo. Kila mja ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu madam tu akikaa vizuri. Kila mja Kwa Mwenyezi Mungu hana kasoro. Mwenyezi Mungu ni mzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha jamil, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. Ukiona misukosuko ni mingi, lazima ufanye tathmini, lazima ujifanyie tathmini, inakuwaje mimi nakuwa nipo katika wakati mgumu aina hii? Ima ni adhabu au ni yale ambayo niliyafanya mimi ndio imenipelekea niingie kwenye huu mtihani, au kuna watu wanaonifuatilia mpaka mimi kupitia katika majanga haya, au kuna wadui wa kimajini, mashetani ambao unao nifuata mimi nyuma yangu na nipelekea mimi nakuwa ni mtu ambaye nina matatizo, majanga, haipiti wiki, haipiti miezi, haipiti siku, nakuwa ni mtu ambaye nina matatizo. Karibu sana, karibu sana ujipatie mafuta mazuri haya. Sisi tunafahamu namna gani haya hatoki Tanzania, haya hatoki Tanzania. Ni mafuta ambayo yanapatikana kwa bei nzuri kwetu, na unaweza ukayapata na ukatengenezewa. Huwezi ukatumia hivi hivi tu, unaweza kutumia hivi sawa, okay fine, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa wewe uelekezwe kwa mafuta haya ili uweze kufanya marashi yako kwa ajili ya kwenda nayo kazini. Hii itakusaidia na wadui wa njiani katika mapanda njia yanayopita. Nyinyi hamna macho, wenye macho wanaona vilivyoko mapanda njia. Na vile vile njiani kuna vitu vingi sana. Kuna watu tunao duniani humu wanafanya biashara za majini, wewe hujui. Kwa hiyo ukipata kombe ukawa unatumia, itakupelekea yale mashetani ni vigumu kuvamia wewe na kuharibia mambo yako. Unalala ukiwa mchafu, matokeo yake inakuwa ukifika kazini ukiongea neno kwa bosi kama vile wewe ni mtu ambaye una matatizo. Pia kuna dawa ambazo unaweza ukatumia wakati unaongea kwenye vikao vyako vya majlis, uko na watu katika mikutano mbalimbali, unaongea na ukasikika. Sio unaongea tu kutoka nje wanasema bwana, hivi mkurugenzi leo hivi wewe umemuelewa kweli? Ah, hiyo sababu alijiweka weka tu pale. Basi zipo kombe natumia hivyo. Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu zangu, kwa faida yenu na faida ya watu ambao mtakao share nao hii video. Natumaini kila mmoja ni mtu mzima, sio mtoto ambaye anaweza kuiona hii video. Hivi nyumba inapokaa muda mrefu bila kufanyiwa usafi, hivi siku nafungua mle ndani huwa kuna nini? Lazima nyumba hiyo utaikuta kuna uchafu, na ilikuwa imefungwa na ilikuwa na vioo, lakini utashangaa vumbi limeingia ndani. Swali linakuja, nyumba imejengwa na imefungwa na vioo na milango yote, imekaa miaka mitatu, mmeenda kule ndani mmekuta kuna vumbi, tadabui. Hebu jiulize wewe ambaye upo kweupe, una hali gani? Basi inshallah, naomba ujitahidi kusubscribe video hii na ushare kwa rafiki zako. Mandala khairi kafailihi, atakayemjuza mwenze kheri naye atakuwa ni mtu ambaye amewekwa katika miongoni na watu waliofanya mema. Heri ndugu yangu, mafuta haya ni mazuri sana, tunatengenezea visomo, tunafanyia ruqya kwa yoyote mtatizo majini. Jini kama jini hana nafasi ndugu zangu. Ukimwona mtu anasumbuka na majini, huyo bado hajaenda kwa watu ambao walikufahamu tiba ya majini. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja katika maisha ya duniani, jini na mwanadamu, mwanadamu ndiyo first, mwanadamu ndiyo kiongozi mkubwa, mwanadamu ndiyo bosi kwa majini, kuanzia majini na malaika. Kuna watu wanapata tabu sana, hawajui jini ni nani na malaika ni nani. Malaika na majini wote wako chini ya wanadamu. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanatumikisha, wanafanyisha kazi kwa amini usiamini, njoo upate mafuta yaliyokuwa mazuri. Ni ndugu yenu Ustadhi Ra Kigongo, anakupendeni, anakuthamini sana, muweze kupata mafanikio. Kwa nini mwili wako unakuwa unawasha? Kwa nini mwili wako unakuwa unasikia vichezo vya mara kwa mara? Kwa nini unakuwa ukilala unaweseka? Kwa nini ukilala unakutana na vita, unagombana, unapigana, mara unasukumwa kwenye mlima, mara wanyama wakali wanakufuatilia. Ndugu yangu, wewe unasumbuliwa na majini, unasumbuliwa na majini. Kwa nini nafikia hatua unakuwa ni mtu ambaye ukipata mke, mke hakai?
Mwanamke unapokuwa kuna hudumu katika mahusiano, nikiwa na maana mume, sina maana masuala ya zinaa, na maana mume anakuwa huyu anakuacha, anakuwa huyu anakuacha, anakuwa huyu anakuacha, na hali ya kuwa ni mtiifu na ni mtu ambaye unafahamu thamani ya maisha ya ndoa, basi jua wewe unasumbua jini mahaba. Jini mahaba ni jini ambaye anasumbua sana watu. Huyu anapokuwa uko naye lazima afanye vita ili kusudi yule mwanaume ulionaye aweze kuondoka, abakie yeye, atawale ile ngome. Sasa mafuta haya nimewahi kuulizwa, haya mafuta hayatoki Tanzania, yanatoka nje kama unavyoyaona, na yako aina mbili, kuna mekundu na kuna haya ambayo unaona mfuniko wake ni mweupe na kuna ambayo mfuniko wake ni mwekundu. Lazima unielewe, sisi tunachanganya haya mafuta, kishafika hapa tunachanganya na baadhi ya dawa na visomo. Naomba nieleweke, unaweza ukachukua ukaenda ukatumia, utatumia haina shida, ila sisi hapa tunachukua mafuta haya tunayachanganya na dawa pamoja na visomo vya Qur'ani. Katika miongoni mwa visomo vya Qur'ani, ina maana tunapata tiba nyingine tena, kama Mungu alivyosema, wanunazilu alqur'ani ma huwa shifau wa rahma. Ni kwamba ndani ya Qur'ani kuna rehma, kuna baraka, kuna utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka. Na hata Mtume akasema asiyepona kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa dhati ya Mwenyezi Mungu, basi huyo hana ponyo. Asiyepona kwa Qur'ani, asiyepona kwa Qur'ani, huyo hana ponyo. Nini maana yangu? Ni kwamba nakuonyesha kwamba hii ni tiba ambayo ni nzuri, na haya mafuta naona hapa, mafuta haya ni yangu mimi, natumia mwenyewe. Haya tayari natumia, naona hayajajaa, ni nusu, natumia mwenyewe mimi hapa. Unaona, unatumia hivi, unapaka hivi, kisha unafanya hivi, unapaka hivi pap, umeona? Unakuja hapo, unakuja puani, unakuja hivi, unamalizia huku, kisha baada ya hapo unajifuta kwenye kwapa hivi, tayari kwa uwezo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wewe haya mafuta ukishakuwa nayo, wallahi bilahi, unakuwa uko vizuri, unakuwa uko vizuri kabisa, na hauna haja ya kuchukua perfume yenyewe. Haya yana harufu nzuri sana kwa wale ambao ni wenyeji. Haya yana mfuniko mweupe na yapo ambayo yana mfuniko mwekundu, na yenyewe pia hapa ofisini yanapatikana. Ni wewe tu kufuatilia chaneli yetu na kusubscribe. Una jamaa, rafiki, ndugu waweze kunufaika. Jini anatoka mwenyewe, wala usiende kwa watu ambao anakwambia eti sana. Huwa anapenda kuonea huruma sana ni wanawake, sio wanaume. Wanaume waga ni wanawahi kushtuka. Mwanaume anaweza kuwa unaongea naye tu hivi akaja tabia, wewe ni tapeli, wewe una elimu. Ila mara nyingi wanawake huwa ni wagumu sana kuelewa, wao huwa wanaikuamini. Hii ni siri ambayo nakupeni. Wanawake wana tabia sana kuwahi kuamini kabla ya kuelewa. Nini matokeo yake? Anakubali kuja tena na wale mafidhuli wasiokuwa na hofu kwa Allah azza wa jalla. Anaambiwa kwamba jini mahaba anatoka kwa yeye kuingiliwa na mganga, kwamba yeye anapaisha jini kichwani, anapaisha jini kichwani, akimuingilia yule jini ambaye yuko mwilini, anaenda kumpiga jini ambaye yuko mle mwake. Huu ni uongo, huu ni uongo ndugu zangu. Mungu hawezi akafanya pumbavu kama huo. Mungu mwenyewe aseme kwamba wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil. Mungu mwenyewe aseme zina ni uchafu, alafu eti leo Mwenyezi Mungu ajalie tiba kwenye mambo kama hayo. Haiwezekani ndugu zangu, sikubali na nakataa, nakataa kabisa. Nasikitika sana, mimi nimetewa mtu ambaye kashapewa mimba kwa tiba hiyo. Ndio maana naongea sauti kubwa kwa uchungu, naongea sauti kubwa kwa sababu nimeyashuhudia. Kaja mimi kwangu, dada ni ana mimba, mimba imeingia kwa njia hiyo, kwamba alikuwa anatolewa jini. Jini atolewe hivyo ndugu zangu, no, wala mtu achukuliwi kisu akachomwa kisu cha moto. Haya mambo yote ni ya uongo. Sema achukue sui shoka itie kwenye mfuke. Jini hatoki hivyo, jini hatoki hivyo bwana. Zipo njia sisi tunazo hapa. Jini anatoka baridi kabisa, harudi tena, au jini mahaba au jini ya kupanda.
Hivyo kwa ndugu zangu, napenda kuambieni tiba zipo kwa wale wenye shida, lakini wenye nia zao, na masomo kama kawaida yapo yanapatikana. Fuatilia masomo hayo, fanya mwenyewe nyumbani huko, majibu yake utaona. Sina mengi, wanasema shehe zetu, khairul kalami kala wadala, bora ya maneno yale ambayo machache yenye kueleweka kwa watu. Nisema bila taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.